Katibu ameshamaliza kazi ya kuhesabu kura. Sasa nitawasomea matokeo ya kura iliyopigwa hapa, kura ya maamuzi kuhusu bajeti kuu ya serikali au makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023-2024. Wabunge waliokuwepo bungeni ni 374. Hii 374 hainihesabu mimi kwa sababu nina kura ya uamuzi, kwa hiyo sio sehemu ya hii idadi. 374. Idadi ya wabunge ambao hawakuwepo bungeni ni 18. Kwa sababu hapa ukipiga hesabu vizuri utagundua ni 392. Kwa hiyo na mimi nakuwa wa 393, ndio idadi yetu kamili. Kura za hapana zilizopigwa ni 0. Kura ambazo hazikuwa za uamuzi, walitumia neno la Kiingereza abstain, ni kura 20. Kura za ndio ni kura 354. Waheshimiwa wabunge, kwa muktadha huo bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2023-2024 imepitishwa kwa kura 354 ambazo ni sawa na asilimia 95 ya wabunge waliopiga kura. Haya, sasa nitangaze rasmi, waheshimiwa wabunge, kwamba bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023-2024 imepitishwa rasmi na Bunge. Na kwa muktadha huo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alileta bajeti yake hapa kama kiongozi wetu mkuu wa serikali na bunge limeipitisha bajeti hiyo. Kwa hiyo ninampongeza sana yeye pamoja na wawakilishi wake humu bungeni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Naibu Waziri, Mheshimiwa Hamad Chande kwa uwakilishi mzuri sana wa bajeti hii ya serikali. Lakini pia mlianza uwakilishi huo mzuri kwenye ngazi ya kamati. Mmeisikiliza kamati, mabadiliko tumeshuhudia mengi sana kipindi hiki. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeutoa kwa kamati yetu ya Bunge ya bajeti. Na kwa hivyo niwapongeze pia kamati yetu ya bajeti kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kipindi chote hiki. Ni kipindi ambacho mnakuwa na kazi nyingi, lakini mmezifanya zote kwa ufanisi mkubwa. Tunawapongeza sana mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote wa kamati hii. Mmefanya kazi nzuri. Na kwa muktadha huo huo, kamati yetu ya bajeti inafanya kazi kwa karibu kabisa na kamati zetu zote za kisekta. Kila mmoja amefanya kazi nzuri sana, wenye viti, makamu wenye viti na wajumbe wa kamati hizo. Hoja mlizoziibua huko mkazipeleka kamati ya bajeti zikafanyiwa kazi na wizara, na hatimaye tumeweza leo kupitisha jambo ambalo lina mawazo yenu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunapitisha bajeti ya serikali, lakini bajeti hii imefanya marekebisho mengi kabisa yale ambayo yametokana na mawazo yenu, waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo nawapongeza wabunge wote kwa kazi nzuri ya kizalendo mlioifanya. Waheshimiwa wabunge, baada ya pongezi hizo pia niwashukuru wasaidizi wangu, maana jambo hili jamani, Kuhitimishwa leo si masiara. Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, lakini pia na wasaidizi wetu wengine, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, nakushukuru sana kwa kazi nzuri. Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, nakushukuru sana kwa kazi nzuri. Lakini pia mwenyekiti wetu ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti, Mheshimiwa Daniel Baran Siro, tunakushukuru sana sana kwa kazi nzuri. Asanteni sana waheshimiwa wabunge wote kwa kweli kwa ushirikiano wenu katika hili zoezi zima. Na pia upande wa serikali tunawashukuru sana mawaziri wote na naibu mawaziri, mmekuwa mkizisikiliza kamati zetu za kisekta, mmefanya kazi nzuri sana, tunawapongeza na tunawashukuru sana kwa ushirikiano mliotoa. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho kwa maana ya kupiga kura, na kura imeshatoka, kura ya maamuzi. Tumepitisha bajeti hii ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024, na sasa ni kazi yetu kuiwekea sheria hiyo bajeti ambayo tumeipitisha, na kwa hivyo tutaendelea na kutunga sheria hiyo ambayo inaweka hiyo mipaka ya hizi fedha.